Sisi kama Kenya Kwanza, si mnaona Musalia Mudavadi yuko hapa, si Moses Wetangula yuko hapa. Sisi wote tumekubaliana ya kwamba safari hii ajenda ya kwanza sio kubadilisha katiba, ni kubadilisha uchumi. Na tukibadilisha uchumi, mpango yetu ya kwanza ni kupanga ajira ya hawa vijana, na ndio tumesema kwa vyovyote, mbele na nyuma, kwanza tunaweka pesa bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana. Tunaweka pesa kwa agro processing, value addition, manufacturing, mambo ya housing, ndio vijana hawa wapate ajira, wajisimamie, walipe ushuru, wajenge taifa lao, ndio Kenya iweze kwenda mbele. Ama mnasemaje watu wa Bobasi? Mnakubali tubadilishe uchumi kwanza? Jambo la pili, tunasema kazi ni kazi, na tumesema tunaweka pesa ya serikali mwaka huu. Mimi nimekuja uwanja huu, nimefanya harambee ya kina mama, nimekuja uwanja huu, nimefanya harambee ya bodaboda. Hapa Kisii nimefanya harambee za bodaboda, karibu vikundi 20 ya bodaboda nimefanyia harambee hapa Kisii. Ni kweli ama si kweli? Na nimefanya hiyo harambee kwa sababu naelewa biashara ya mwananchi wa kawaida. Mpaka mulisikia ule mzee wa kitendawili akaanza kulalamika ati huyu Ruto anatoa wapi pesa? Oh, sijui amepatia bodaboda, sijui amepatia mama mboga. Mimi nataka niwaambie watu wa Kisii na nimwambie mzee wa kitendawili, wacha kulalamika milioni 2 ati bodaboda wamepatiwa, sijui milioni 2 kina mama mboga wamepatiwa. Milioni 2 ni pesa kidogo. Mwaka huu tunaweka bilioni 50 pesa ya serikali kwa biashara ya hawa watu wa chini hawa. Tumesikia ati hata wanataka kupiga marufuku mitumba. Mimi nataka niwaulize, bila mitumba si watu wengi wangekuwa wanatembea uchi? Tunawaambia watu, kama wewe umezaliwa na suit, my friend, wachana na sisi, tumevaa mitumba, tunajua na tutasukuma tuhakikishe ya kwamba Kenya hii inasonga mbele na Kenya ni ya Wakenya wote. Kenya si ya wadosi peke yao. Ama mnasemaje watu wa hapa? Biashara ya mitumba peke yake inaajiri watu milioni 2 Kenya. Utafunga biashara inaajiri watu milioni 2, alafu wao watu wafanye nini? Ati wakuja wafanye kitendawili? Kwani kitendawili inaweza kulisha mtu yeyote? Watu wa Nyamira tunaelewana? Tunaelewana? Mnakubali tutembee hiyo barabara? Si mnajua bili ya hospitali imehangaisha watu wengi. Watu wanauza shamba, watu wanauza mifugo yao, watu wanauza mali yao, wengine wanaingia umaskini. Tumesema safari hii kabla ya Disemba mwaka huu, kila Mkenya atakuwa na bima ya afya ya NHIF ili tuondoe matatizo ya kulipa gharama ya hospitali. Na ndio tumekuja hapa watu wa Bobasi tuulize kura yenu. Nyinyi watu wa Bobasi mtakubali tutembee hii safari pamoja? Kisii mtakubali tutembee hii safari pamoja? Hebu nione wale wanasema tutatembea hii safari pamoja, pamoja, pamoja.